Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kwa sababu bado tuna siku 10 tutaendelea kufahamiana. Mimi niwaalike moja kwa moja twende kwenye somo la leo, Injili ya milele na maombi. Hebu sasa hivi ukiweza ichukue hilo neno Injili ya milele liweke kidogo pembeni. Twende tu kwa muda huu mchache tuangalie hilo neno maombi. Na mzee wa kanisa ameniambia sio dhambi nikiwasogelea ili tuwe karibu. Natamani sana kuzungumza neno maombi kwa sababu wengi wetu hatuombi ila tuna mashtaka. Utakuta mtu anaingia kwenye maombi anamwambia Mungu, nimemaliza chuo, sina kazi, siku 10 hizi zisiishe, niwe nimepata nini? Nimepata kazi. Wako watu ambao wanalia labda na familia, anasema Mungu, na ukiangalia utanielewa mbeleni, ukiangalia kiundani mengi ambayo tunafikiri ni maombi huwa sio maombi, ila huwa ni lawama za kushutumu. Lakini Mungu anapozungumzia maombi na tukiyaelewa, hakuna kitu cha pekee sana kwenye maisha ya Kikristo kama maombi. Niliwashangaa wanafunzi wa Yesu, kama we msomaji mzuri wa Biblia, katika kitabu cha Luka 11 fungu la kwanza. Wanafunzi wa Yesu katika maisha yao yote walioishi na Yesu, kitu ambacho walimuomba, walitamka wakimuomba Yesu, walimuomba wakimwambia, Bwana, tunaomba na sisi tufundishe kuomba. Mimi nilipojiweka kwa wao wanafunzi mwanzoni, kabla kujua maana ya maombi, waona wanafunzi wapuuzi. Mimi la kwanza ambalo ningalimuomba Yesu, ningemuomba anielekeze namna ambavyo alitengeneza mikate michache na samaki wachache wakawa wengi. Hivi mnafikiri mngeniacha kwenye effort zenu nyinyi? Na mngekuwa na bajeti ya chakula? Ukifika muda wa chakula mnakuja kunigongea tu Kwamba pastor, muda wa msosi. Maana Yesu ameniachia maujuzi. Hivi nikisema hivyo naeleweka eh? Ameniachia. Yaani ningemwambia Yesu nipe huo utundu. Hivi nilishangaa kile kisa kinasema sio Yesu alipoomba mikate ilijaa sana, ila Biblia inasema eti alipomaliza kuomba alivimega vipande vidogo vidogo. Kisha akawapa na watu wote wakafanya nini? Halafu eti hao wanafunzi na akili zao timamu wanaenda kuomba tufundishe kuomba. Halo? Mimi nikijiweka kwenye nafasi ya wao wanafunzi, ningemuomba Yesu anifundishe utaalamu wa kutembea juu ya maji na hauzami. Pale Dar es Salaam ningepiga hela kutoka Kigamboni, kutoka ng'ambo ya feri kuwapeleka Kigamboni. Hivi hata wewe usingetamani kupanda juu ya mgongo wa mtu anayetembea juu ya maji? Na ningekuwa nikiwa ng'ambo ya huku posta ili nikupeleke Kigamboni na kukubalia bei utakayoisema. Nikifika katikati tunaanza kubagaini upya. Yaani huku hata ukiniambia shilingi 5,000 nakwambia twende. Ukishakaa nimefika sasa katikati nakwambia hivi ulisema shilingi ngapi? Unaniambia 5,000, nakwambia we 5,000, na siongei, nimesimama. Najitikisa kabisa, 5,000 hiyo una 10,000 una. Hivi huyu mtu hatotoa? Utasikia blaza fresh na nakupa hiyo 10,000, naambia tumalizane hapo hapo. Akinipa nikifika kandoni ya maji na mbwaga naondoka. Na naamini vyombo vya habari vingi vingesema habari zangu na ningalikuwa mtu maarufu. Lakini uangalie wanafunzi wanaenda kumwambia Yesu, tunaomba tufundishe kuomba. Tena kuna mmoja 80 ili neno nalolitumia. Mimi huwaga namuita mpuuzi mmoja katika Biblia. Anapata bonus ya kukutana na Yesu uso kwa uso. Alafu Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Eti anaomba, naomba nione tena. Mliokuwepo hapa, ukiona tena ufi. Mungu akikuponya kansa ukawa mzima, hufi. Mungu akikupa kazi nzuri na mshahara mwingi, hufi. Unaomba kupona. Mimi ningalimwambia Yesu, naomba utaalamu ulio ndani yako uhamie kwa nani? Alafu Yesu angesema amia. Ha. Pale anasema tu amia, nasogea pembeni najiambia mwenyewe, Peter ona, naona. Lakini huyu kipofu, hey, mimi waga nimependa mtu mmoja kusema anamuita Mungu daddy.
Yaani kuna wakati mimi namwambiaga Mungu, hebu sikukosea tu kidogo, jitokeleze mbele pap, niambie unaomba nini. Yaani hapo hapo namwai mbinguni. Mbinguni wanakufa. Yaani mimi ningalikuwa huyu kipofu, basi hata kama sikuomba maujuzi yaliyo ndani ya Yesu, basi angemwambia Yesu, naomba kwenda zangu mbinguni nikapumzike. Na nataka nikwambie, Yesu hakusema utani. Yesu alimaanisha chochote ambacho huyu kipofu angaliomba siku ile angepewa. Na nataka nikwambie uliyekuweko hapa, chochote utakachokiomba siku hizi 10 Bwana atakupatia. Lakini ombi langu kwako, mnisamee kwa haya maneno nawasema, ombeni vitu vya maana. Nisisitize, mnisamee, wengine mtanielewa vibaya. Baada ya hizi siku 10 za maombi, kuna mtu atasimama hapa mbele atasema hivi, namshukuru Mungu, nilikuwa na kansa ya kizazi, nimepona. Sawa, umepona, hufi. Umepona ndio, hufi. Yaani kuna vitu tunaviomba, ukikaa ukaviangalia, laiti kama tungalijua, sio hitaji letu. Namba moja, sio. Kama kuna kitu tunachokihitaji zaidi ya vitu vyote ni kuelewa ili maana ya neno kuomba, ili ikimpendeza Mungu hata kuanzia leo unapokwenda miguuni pa Bwana ujue unaombea nini. Kuna kijana mmoja alikuja kuomba mwanamke kwangu. Mwambia pastor, sasa nataka nioe, miezi miwili hii isipite nipate mke nioe. Nikamwambia sawa, tuombe, utaanza wewe nitamalizia mimi. Akaanza, Bwana nibariki nipate mke mwenye miguu minene. Huyo mwanamke awe hajawahi kukutana na mwanaume, awe na mahambaga. Nyinyi mnayajua mahambaga? Eti mananili haya manini sijui mnaitaga. Awe na makalio. Sasa tulivyomaliza maombi katika jina la Yesu, amina, nikawa namuuliza huyu kijana, hivi umeomba umeumba? Unajua kuna wakati baada ya kuomba unampa Mungu directive. Na mnisamee, kuna wengine utakuta kwenye ombi anamkomandi Mungu, anasema Baba, tukiamka kwenye magoti haya, mgonjwa huyu kati ya haya moja ulifanye, afe ama awe mzima. Alafu utakuta kuna wasabato wengine pembeni, Yaani wakati huyu anasema Baba, kuna wale wa pembeni usikia haleluya. Unajua kuna wakati nikijiweka kwenye position ya Mungu, hebu assume mimi ni baba na watoto wawili, binti yangu anakuja tarehe 17 anafungua shule, alafu anasimama mbele zangu anasema Baba, kati ya haya mawili moja leo lazima ulitende. Alafu mke wangu yuko pembeni kwa haleluya, amen, amen. Alafu mtoto anaanza kutoa hizo directives zake, alafu akimaliza katika jina la Yesu amina. Yaani nikijiweka kwenye hiyo position, kama ningekuwa Mungu, huyo mtoto nageuza mende akashinde chooni. Hebu twende kwa muda huu mfupi tuangalie hivi maombi ama kuomba ni nini? Kitabu cha Mwanzo 1:28 kina hili neno, ukiwa na muda utasoma nyumbani. Mungu anasema hivi, anamwambia Adamu na mkewe, tangu leo hii, hii dunia niliyoiumba ni ya kwenu ninyi, muitawale na muimiliki, ni mali yenu. Nisikilize vizuri unielewe hapa, hakuna kiumbe chochote nje ya hii dunia tuliopo sisi chenye uhuru na nafasi ya kuingia hapa duniani kama hakina mwili. Ndiyo maana ya neno Mungu kusema Adamu na mkewe tawaleni dunia. Maana yake mwenye uhuru wa kuitawala dunia lazima awe na mwili. Asiye na mwili haruhusiwi. Na ndio maana muangalie Mungu hata yeye alivyosema hivyo, ana access ya kuingia duniani mpaka atumie mwili. Hebu nikupe huu mfano uelewe. Hata shetani wakati anataka kwenda kumuongopea mwanamke alivaa mwili wa nani? Wa nyoka. Kwa nini? Hana passport, hana qualification, hana vigezo vya kumruhusu kuwa na access ya dunia yetu. Ili aweze kufanya chochote kabla ya kwenda kwa mwanamke, shetani aliingia kwanza kuomba mwili kwa nyoka. Na ndio maana ukisoma Mwanzo 3 fungu la 4 anazungumzwa nyoka kiumbe aliyeumbwa na Mungu, lakini fungu la 5 ni shetani aliye ndani ya nyoka. Na nyoka anamkubalia shetani atumie mwili wake. Ndipo shetani anaingia ndani ya mwili wa nyoka, anakuwa sasa na nafasi ya kuwa duniani na ya kufanya jaribu lake kwa mwanamke.
Sikiliza vizuri, mwanamke alipoanguka tu kwenye dhambi, Ellen G. White katika kitabu cha Spiritual of Prophets Volume 1 kinasema hivi, wakati mwanamke anaenda kwa Adamu hakuwa yeye, he was Satan himself within him. Mgogo kaongea Kiingereza, niseme Kiswahili. Alikuwa shetani mwenyewe aliyeruhusiwa kwa hiari ya mwanamke. Yaani mwanamke mwenyewe anaruhusu, ndipo shetani anaingia ndani ya mwili wa mwanamke, anamwendea Adamu. Wakati Adamu anakutana na mke wake, anajua anaongea na mkewe. Kumbe sasa mke wake ni mateka, anayeongea naye sio mkewe, ila ni shetani aliye ndani ya mkewe. Hivi kuna watu wananielewa ninachokisema? Kama naelewa nipungie mkono ili twende pamoja. Nisikilize vizuri. Yesu wakati anamwangalia mwanamke anahitaji kula tunda akiwa mbinguni, alitamani ashuke. Na kama Yesu angalishuka mpaka pale akamsaidia mwanamke, Mungu angedhihirisha anaweka sheria asizoweza kuzikimu na kuzimudu. Na ndio maana Yesu hakushuka. Maana ili ashuke afike pale lazima awe na nini? Na ndio maana ukienda fungu la 14 na la 15 la kitabu cha Mwanzo 3 utasikia haya maneno. Cha kwanza, analaaniwa nyoka aliyeumbwa na Mungu. Utatembelea tumbo, utakula mavumbi. Muangalie nyoka alivyo na hila, kajiboresha siku hizi, anakula kuku, anakula mende, nini, panya. Wakati Mungu alimwambia apige nini? Yaani viumbe vizuri, mnisamee, siku moja nitasema viumbe vizuri, yani viumbe vilivyoumbwa vina kitu special. Uwaga havitosheki na special, vinajiboreshaga. Mungu anamwambia utakula mavumbi. Muangalie sasa hizi tabia ya nyoka. Anakula paka asivyofanya nini? Lakini ukienda kitabu cha Mwanzo 3:15 pale Yesu anachokisema, anakisema hiki: Shetani umenishinda sawa, lakini na mimi Yesu nitavaa mwili wa kibinadamu, nitakuja duniani na utanijua mimi ni nani. Haleluya. Sijui kuna kakitu natamani ukielewe. Sikiliza vizuri. Maombi ni password ya kumruhusu Mungu atumie mwili wako kutimiza makusudi yake duniani. Na ndio maana ili jina, wale wafuatiliaji wa kusoma vitabu, ili jina Christ and Jesus ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna divine, kuna kitu kisichokuwa cha kibinadamu, alafu kuna ubinadamu. Na hivi vitu viwili vinakubaliana kuungana kuwa kitu kimoja. Na ndio maana Yesu akiwa duniani, kabla ana uwezo wa kusema vitu ambavyo havijatokea, Nathanieli anakuja kwake, Yesu anamuona Nathanieli, anamwambia Nathanieli, I say wewe ni Muisraeli kweli kweli. Ingalikuwa dunia ya leo Yesu alikuwa anamwambia wewe ni Mwadventista msabato kweli kweli. Nathanieli anashtuka, umenijuaje? Yesu anamwambia hivi, tangu ukiwa kule uliko, anayeongea pale ni mwili wa kibinadamu wenye uweza wa kiungu ulio ndani ya mwanadamu. Haleluya. Ngoja niwape mifano michache. Hivi kwa nini Mungu anaenda kwa Nuhu anamwambia hivi, Nuhu, hawa watu wamenikorofisha, nakuja kuwaangamiza, tengeneza safina. Mungu alikuwa hawezi kutengeneza safina? Alikuwa hana huo uwezo? Lakini Mungu anataka mwili wa kuutumia duniani. Hebu fungua kitabu cha Kutoka. Hicho naomba tusome kabisa. Kitabu cha Kutoka 4. Kuna kakitu hapo anachokielezea natamani ukione. Kitabu cha Kutoka 3, samani, fungu la 7 na la 8. Sikiliza, linasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahala Hata mahala pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi. Na ukiwa na muda ukiendelea hapo utaona Mungu anamuomba Musa ndio aende. Ningalikuwa mimi ni Musa ningemwambia Mungu, nimekusikia, aya nenda. Lakini Mungu anakuja kwa Musa, anachokihitaji kutoka kwa Musa ni ukubali wa Musa ili uweza wa kiungu uingie ndani ya Musa. Na ili wa uwezo wa kimbingu uingie ndani ya mwanadamu, kuna password za kumruhusu Mungu aingie. Hizo password ndio maombi. Musa anaenda analitoa taifa kutoka huko alikolitoa, anafika mahala mbele kuna bahari, mlima, mlima. Akigeuka nyuma jeshi linakuja na wananchi walio pamoja naye wanaanza kumshutumu. Musa anakumbuka, niliombwa na nani? Aliniomba huu mwili, ngoja nikatoe password ili mzee afanye mambo yake. Musa akatoka kwenye kundi la watu wengi akazunguka nyuma, anambia Mungu, we uliniomba hukuniomba? Sasa hizi aibu ndogo ndogo nani unataka umpatie? Na ndipo Mungu anamwambia Musa, sawa mwanangu, rudi, nenda mbele yao, simama karibu na maji, nyoosha mkono, alafu utaona kitakachotokea. Hivi umeona hii chemistry? Sijui kama umewahi kujiuliza hili swali. Aliyeitenga ile bahari ni Musa? Nani aliitenga ile bahari? Sio Musa. Ila Musa alipoenda nyuma kwenye maombi akatoa password za Mungu awe na access na mwili wake. Musa anapotoka kwenye maombi sio yeye, ila ni Mungu anayeishi ndani ya nani? Kwa hiyo Musa anaposimama, anaponyoosha fimbo, yeye mwenyewe. Unajua kuna wakati tukisoma tunadhani yetu walioshangaa ni Waisraeli tu. Yeye mwenyewe alishangaa. Yaani kanyoosha, na sina uhakika na hili, nahisi ili nalosema sasa nahisi, na yeye alishtuka vile vile. Yaani kanyanyua fimbo, haya lele lele, alafu anaona ghafla bahari inatawanyika. Yaani nahisi alianza, lakini Mungu alisema ngoja nijikaze tu mambo haya. Maana hata yeye kinachotendeka sio yeye, hata kwake yeye kinamsurprise, ni kitu kisicho cha nini. Ngoja niwaambieni Wakristo wenzangu tuliokuweko hapa, bado hatujafikia point ya kujua thamani ya maombi. Lakini kama utaelewa nguvu iliyokuwepo kwenye maombi, maisha yetu hayatakuwa yalivyo sasa. Wanafunzi wanapoamka kila siku alfajiri, kabla Yesu hajafanya kazi zake, wanamuona Yesu yuko mahala anaongea na baba yake. Na wanafunzi wakaanza kufananisha muda mfupi anaotumia Yesu kwenye maombi, akiamka kazi kubwa anazozifanya. Hawa wanafunzi wakaanza kujiuliza, hivi tuombe atusaidie kazi anazozifanya au tuombe atusaidie siri ya mafanikio inayotokea huku ndio inayosababisha kazi zifanyike? Ndipo wanafunzi wanagundua kuifanya kazi ya Mungu hakuna maana kama hauna muda na Mungu. Hivi unajua kuna watu wanafanya kazi za Mungu, nitalisema kesho hilo somo. Unajua kuna watu wanafanya kazi za Mungu sio kwa sababu wao, ila Mungu anaamua kutimiza makusudi yake kwa kupitia wao. Hivi unafahamu hilo? Kuna siku tulikuwa na wachungaji wenzangu tunaongea, kuna mmoja nampenda, kwangu mimi ni mentor. Wakati tunaongea nikawa namwambia hili wazo. Nikamwambia sisi wahubiri wengi kuna wakati tunasimama kuhubiri, kutoa information, lakini hatu provide transformation. We are just standing here, na kwa sababu tunaielewa Biblia, tumeisoma, it's a professional. Kama tu a teacher ni professional. Unaweza ukasimama ukaitafsiri, ukatoa information kwa washiriki, lakini kusiwepo transformation. Ili transformation iwepo, Mungu anahitaji uelewa ulionao na uweza wake uambatane nawe ndani yako, kisha azungumze na watu wake. Ndicho Yesu alichokuwa anakifanya. Yesu alikuwa afurahii miujiza anayoitenda. Yesu akiamka asubuhi anamwambia Baba, kumekucha, nipe ratiba.
Baba yake anamwambia, mwanangu, sawa, utakuwa unaingia katika lango la Yeriko. Ndio baba. Wakati unaingia katika lango la Yeriko, ndio mzee, kuna kipofu atakuita. Akikuita mara ya kwanza usiitike. Yesu anamwambia baba, sawa. Akikuita mara ya pili usiitike. Yesu anamwambia ndio mzee. Akikuita ya tatu itika. Yesu anaendelea kuongea na babake, mzee, nikishaitika akija muulize analotaka, akikujibu we sema mimi nitamaliza kazi. Kabla hajaondoka kwenye maombi, baba anampa ratiba nyingine. Ukishatoka kwenye lango la Yeriko, unavyoingia katikati ya mji wa Yeriko, utapita chini ya mti na juu kuna kajamaa ni kafupi. Yesu anatajua mpaka jina lake kabla hajakutana naye. Haleluya. Baba anamwambia na jina hako kajamaa kanaitwa Zakayo. Sikiliza Yesu. Yesu yuko kwenye maombi. Sikiliza Yesu. Hako kazakayo hakapendwi. Lakini mimi Mungu ninasoma moyo wake ni wa kwetu pia Zakayo. Ukifika chini ya ule mti, mtazame, muite kwa jina lake. Yesu katika mwili wa kibinadamu labda anamwambia baba, anaitwa nani? Baba anamwambia Zakayo. Yesu anapoamka kutoka kwenye maombi, nisikilize vizuri, afanyi mambo yake ila anatimiza makusudi ya Mungu kumweka yeye duniani. Nikuulize hili swali, miaka yako yote ulioishi mpaka sasa unatimiza makusudi ya Mungu? Hivi leo hii Mungu anaweza akajivunia kwa ajili ya uwepo wako duniani? Na ndio maana anasema wengi wetu leo duniani hatuombi, hatutimizi makusudi ya Mungu, ila tunalawama. Kama kuna ombi zuri kwa Bwana kuliko maombi yote ni kumwambia Mungu, kumekucha, nipatie ratiba ya kutimiza malengo yako siku ya leo. Lakini angalia sisi tukienda, Baba kumekucha, nitapanda gari na ile gari ajali ishindwe, malaika zako wazingire, nifike salama. Na baba ofisini na changamoto, yule bosi wangu unamjua. Yaani mimi ningekuwa Mungu ningekuwa nafanya shughuli zangu zingine tu wakati huo. Sijui kama unaona ninachokisema. Nisikilizeni niwaambie mliokuwepo hapa. Kabla mama yako mzazi hajatunga mimba yako, baba yetu wa mbinguni alitunga mimba yako katika kichwa chake. Kabla hajakuumba duniani, baba yetu wa mbinguni aliangalia duniani akasema, nataka Pastor Peter akafanye hiki. Kisha yeye ndiye aliyechagua wazazi ulionao. Unajua kuna watu wanasemaga mimi nilizaliwa kwa mimba bahati mbaya. Ni kwa binadamu, sio kwa nani? Mimi kuna kipindi niliwahi kuomba, nitawahadisia siku moja. Niliwahi kushutumu kusema kwa nini nimezaliwa na wazazi hawa. Lakini leo hii nina ushuhuda mkubwa wa kusema kwa wazazi walionizaa. Nisikilize. Leo watu wengi duniani, kuna kitabu nimekisoma cha Duniani, ukiwa na muda nawe kinunue ukisome, kinasema hivi, unazaliwa ukiwa asilia, yani original, lakini unaishi copy. Wengi leo duniani tunachoishi sicho tunachopaswa tuishi. Kwa nini? Hatutimizi malengo ya Mungu, tunataka tutimize malengo yetu. Lakini maombi ya kweli ni maombi ya kumwambia Baba, pamoja na njia ninayoipitia, pamoja na changamoto nilionayo, sina lolote. Naomba malengo ya kuniumba. Sikuja duniani kwa bahati mbaya. Makusudi ulionayo na kusii na kukuomba niyaone yakitokelezea kwa macho yangu. Baada ya kukaa unalaumu kwa changamoto ulizonazo, kumbe katika hiyo changamoto ndipo mahala Mungu anapokumoldi, ndipo mahala Mungu anapotaja ajivunie kuhusu wewe. Hivyo wakati shetani anaongea na Ayubu, Ayubu alikuwepo? Ngoja nikupe kisa changu mimi cha ukweli kabisa. Mimi nilivyoamini kwenye hii dini, niliitwa hii ya Wasabato hii. Niliitwa na baba yangu na kaka yangu, akaniambia chagua moja. Unabaki na Sabato au unatufuata sisi? Nataka nikwambie hatujaumbwa kwa bahati mbaya na tuko duniani kwa makusudi. Mimi ndo na mchemko hivi, na nyinyi mlivyoamini mwanzoni mlikuwa na kale kamoto. Hivi kameendaga wapi kale? Kale unapiga pasi Jumatano nguo ya Jumamosi. Nakakumbukaga kale kamoto. Nina moto wa usabato, nikasimama kwa confidence. Namwambia baba, mimi nabaki na Yesu. Wakaniambia kuanzia leo hatukulipia ada, hatukufanyii chochote, ila tunachoweza kukufanyia ni msaada wa kula na kulala. Nilipotoka kwa wazee wangu na confidence moyoni, nasema hawajamjua Yesu.
Ngoja waone Yesu atakachowatendea. Ngoja nikwambie, shule zikafunguliwa, sina nauli ya kwenda shule. Nilipiga magoti, niliomba mimi ada haijaletwa. Napiga mahesabu, nirudi kwa baba, nikirudi lazima niambie Sabato ada. Kwetu kulikuwa Yombo, kama unajua Yombo ya Lelini. Ukiifuata ile Yombo ya Lelini unaenda kutokea barabara ya Kurasini, mnaifahamuge? Mabasi ya kwenda shule ninayosoma mimi miaka hiyo, mimi nilikuwa nasoma Kibiti. Mabasi tunapandia Mbagala. Umewahi kutembea kwa miguu kutoka Yombo mpaka Mbagala? Na wakati natembea, ombi langu nimemwomba Mungu hivi, naomba ninavyotembea niokote nauli. Na ninatembea naangalia wapi? Unajua nimetoka Yombo mpaka Mbagala naangalia chini na sijaokota nauli. Na nimefika Mbagala na weupe huu, vumbi, jasho, chini na viatu vinaitwa Yebo. Mnavikumbuka eh? Nimefika stendi yoi mpaka najiuliza, hivi hii imani niliyoamini kweli ya Mungu au nimekosea pia? Na nimefika stendi, wanafunzi wenzangu wamechangamka, mwingine ana begi jipya, mwingine ana suruali mpya, wanadolishiana, mwingine anatoa mkebe, mimi niko tu hapo stendi, hata nauli sina. Nikamfuata Konda, nikamwambia Konda, mimi naomba niende shule, sina nauli. Konda akaniambia utaenda, ila utakaa kwenye siti inaitwa Banserebana. Mliosoma mnaifahamu eh? Ile aisi ukipeana mgongo na dereva, kuna unguzaga huku. Na miaka hiyo kutoka Mbagala mpaka unaifika Kibiti hakuna lami, ni safari ndefu, uwezi amini. Na nasema hivi, nataka nikuonyeshe Mungu yupo, sio kafa, sio hayo mambo haoni, sio yuko bize. Yawezekana mbinguni kaita na malaika zake wanakaa wananiangalia, muangalieni sasa anaenda kwenye kikombe cha kukalia nini. Nikakalia naungua, inafikia kipindi unasimama, watu wanajua mazoezi, kumbe hali si nini. Na watu hawakujua, lakini ndani ya akili yangu mambo niliyokuwa najiuliza, mojawapo lilikuwa ni hili: hivi kweli kuna Mungu? Hivi kweli imani ya Waadventista wa Sabato ndiyo? Nikafika shule nikapokelewa. Siku ya pili naingia darasani, wanasoma majina ya watu wasiotoa ada, na mimi sijafanyaje? Na darasani tulikuwa napita wawili. Huyu mmoja mwenzangu saizi amepata bahati, yuko nje ya nchi, nimeisahau hiyo nchi. Niliposikia tu jina la Peter, sikusubiri la mzazi. Mimi nikaamka, nikiwa njiani ndo nikasikia Peter fulani. Oh, kumbe sio mimi. Ndo nikarudi nataka ngoja nifupishe hichi kisa. Nataka nikwambie miezi 5 yote nimesoma, jina langu halikuitwa hata siku hii. Lakini pamoja na hiyo amina, sikuacha kula chakula cha kantini. Ugali wenye dagaa wabovu, maharage ya ovyo, uniform zimechakaa. Yaani kuna wakati nikiwa pale Kibiti nilikuwa mwanaasa, tena nimemwona na brother yangu hapa tulikuwa naye hasa. Nakumbuka miaka hiyo mpaka nilikuwa napoteza confidence. Yaani hivi unawezaje kusimama mtu mwambie Yesu anaokoa wakati suruali yake imepigwa nyuzi huku imeshonwa, viatu vya ovyo, muonekano wako. Na unajua kuna wakati hali ya maisha inakutwist kuwa tofauti na unavyopaswa uwe. Shule sasa zikifungwa, mliosoma boarding mtakubaliana na mimi, waga tunachanga pesa mabasi aje atuchukue. Mimi sina. Kimoyomoyo nikasema hivi, darasani huku jina langu kwenye ada alikuitwa, ila kwa wanaoingia kwenye basi litaitwa. Nikatoka na mimi nashangilia na wenzangu na begi, oya omu omu, hey, hey, hey. Kufika pale ndo tunasubiria majina waliotoa. Unafikiri liliitwa? Lilipobaki bado watu wawili, nikasema moyoni, hapa liwalo na liwe. Hakisema jina la wa mwisho akiingia, na mimi naingia humo humo. Na haki ya nani nikiingia nashika mkono huu siti na mkono huu siti, hakuna atakayenitoa. Wakati napanga huo mkakati, kwa mbali namuona mkuu wa kundi, naye alikuja kujua siku na hadisia hichi kisa akiwepo. Yule mkuu wa kundi anakuja spidi, anafika pale anahema, ananiambia kijana wangu nakuomba, niko chini ya miguu yako, nimepata msiba, napaswa nisafiri kwenda Mara, sina wa kumwachia stationery yangu, naomba ubaki kwenye stationery yangu. Yani angejua mimi moyoni niko haleluya. Yani hapo hapo sikubisha, sikuhojiana naye, hapo hapo nimwambia nimekubali. Nilivyomwambia nimekubali, yeye akaanza, hakuna Mkristo kama wewe. Mtu anayeacha kwenda kwao anaacha. Na mimi sikumwambia, akisema hakuna Mkristo kama wewe, mimi zile tabia zetu amen. Lakini moyoni wakati tunatembea niko, angejua huyu baba hapa aliyemsaidia mwenzie ni nani, asingesema nao yasema.
Nikafika akanikabidhi ofisi, akaondoka. Baada ya wiki 2 akarudi. Umewahi kumuona mwenye kwake karudi afu unakasirika? Yaani nilivyosikia karudi najiuliza kama karudi kesho ananiambia nifanye nini? Naenda wapi? Unajua nilikuwa namkimbia, nimefika tu hapo chumbani. Akaita tukala, tumekula, tumemeza kula, nataka niwaite chumbani. Wakati nataka nikimbilie chumbani, niambia Peter njoo tuongee, nikajua mimi kuisha. Nikarudi nikamwambia ndio mzee. Akaniambia sasa Peter, naona imebaki wiki 2 shule zifunguliwe. Sasa sijui unaonaje? Nilikuwa nafikiri kama uendelee kubaki. Hivi ungekuwa wewe ungesemaje? Nikamwambia tu amina. Na nilipomwambia amina, yeye anaendelea na maneno yake. Ila nimekutana na watu wa kiroho. Peter umezidi. Moyoni nikamwambia ni matatizo. Sikilizeni, hata maisha yetu ya Ukristo kanisani, nisikilize vizuri, sio wengi ni wacha Mungu, ni changamoto. We ngoja Mungu atangaze aseme hivi, fanya unalolitaka, ishi unavyotaka, mbinguni utaenda. Uone kama kuna watu watakuja hapo. Litoke tu hilo tangazo, ndio utagundua kuna watu walikuwa wanatamani kweli kuwa na wake 8, ila mazingira yamefanyeje? Yule mzee baada ya kumkalia kwenye stationery yake, nakumbuka shule inakaribiwa kufunguliwa, alienda kununulia suruali pea 3, mashati sijui yapo mpaka leo tulikuwa tunaita ya tomato pea 5, viatu pea 2. Nakumbuka alinunulia na box la vile vibru vile tulikuwa tukifua shati tunachukua tunadumbukiza kwenye maji tuna paka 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 tunachovya shati tu, mnavikumbuka? Akanunulia begi safi, akalipa ada ya vidato vyote vilivyosalia na nilichopo. Akanipa pesa ya kutumia 80,000. Yaani nilikuwa nikipiga hatua mbili naigusa, ipo? Ipo. Unaendelea. Kama kuna mtu aliishi maisha mazuri shule ni mimi. Yaani ikifika Jumapili tomato zangu 5 zimefuliwa, zimenyooshwa, afu tulikuwa tunakunjaga huku, mnakumbuka? Tunasigina na pasi ya mkaa. Suruali inapanga, kiatu kizuri na leso hizi ya jasho ya makamasi. Jumlisha na uwe upe. Umenielewa? Ni sasa kaka na baba wakajiuliza, miezi 5 unaenda mwezi wa 7, mtoto anaendeleaje? Ndipo conscience ya baba inarudi, anamwambia kakangu, nenda kamwangalie mdogo wako na hii ada umpelekee. Mimi ninaitwa, natokea mbele ya kaka, kakaangu anashtuka. Anaambia, we Peter, koni umewezaje? Mbona uko hivyo? Hivi unajua nilichojibu? Yule Yesu yule mwenye sabato yake yule mliosema nichague, haya ndio mambo yake. Ngojeni niwaambieni, kwa kitendo hicho baba yangu mzazi ni mshiriki wa kanisa la Magomeni. Sijawahi kumuhubiria, ni kwa hicho tu kitendo ni mshiriki mpaka leo. Ngojeni niwaambieni Wakristo wenzangu, wakati wengine tunapitia kwenye changamoto, sio kwa sababu baba yetu wa mbinguni amelala, sio kwa sababu amekuacha, sio kwa sababu haupo, ni kwa sababu malengo yake aliyokuumbia duniani anayatimiza kwa kupitia wewe. Na ndio maana ombi langu kwako leo, muombe Mungu, ukimruhusu, mpe Mungu password atumie mwili wako. Usiwe mwingi wa kudemandi na kushtaki kwa Mungu, lakini kuwa Mkristo akumwambia hivi. Tena ukiweza beba hiyo spirit tangu leo, mwambie Mungu, naomba niaishi matakwa yako duniani. Na ukifikia hiyo point, maana yake ni hii, umemruhusu sasa Yesu atumie mwili wako kuishi. Na nataka nikwambie, Ukristo wako hautakuwa wa unafiki. Maana utasema kama alivyosema Paulo, si mimi ila ni Kristo aliye ndani yangu. Hata ndani ya kanisa hauta pretend unamuigizia nani? Maana maisha yako yanakuwa sio wewe. Ulishamwambia Yesu, sasa ya kwangu yametosha, najitoa kwako, ishi wewe. Na Yesu akipewa nafasi ya kuishi ndani ya mwanadamu mdhambi, nisikilize, hautahitaji wewe kujiambia kwamba wewe ni Mkristo unayefaa, ila sisi tunaokuzunguka tutasema wewe ni Mkristo unayefaa. Hivi unajua leo tuna Ukristo wa kuigiza? Mnisamee.
Kama kuna watu wengi hawataenda mbinguni ni Waadventista wa Sabato. Na kama kuna wanafiki, yani wa huko ninakotoka sio huku. Lakini Mungu anachokihitaji, ngoja nimalizie hichi kisa kwa muda mfupi tu. Wakati Ibrahimu yuko chini ya mlima, mtoto wake alimuuliza haya maswali: baba, moto tunao, kuni, yuko wapi mwanakondoo? Baba yake alijibuje? Nikuulize swali, aliyejibu ni Ibrahimu au aliyeungana na Ibrahimu? Maana Ibrahimu alijua kwamba kweli kuna kondoo juu. Alikuwa na huo ushahidi. Alichokuwa anakisema pale chini, kama wewe mzee wa kanisa ulikuwepo, si ungemzodoa? Ungeambia Ibrahimu, samani, mwambie mtoto ukweli. Acha uongo, uko juu atapatikanaje? We baba si amesema unamtoa mwanao wewe? Si huyu wewe ndio unaenda kupa Isaka, jiandae. Ungalikuwa wewe pembeni ungesema hivyo. Lakini aliyejibu pale sio Ibrahimu. He was Jesus himself. Na nisikilize, aliyehoji lile swali hakuwa mtoto, ila ni shetani aliyopata access. Maana hizi pande mbili zote zinahitaji kutumia miili duniani. Yaani leo hii, either you like or not, lazima kati ya mmoja ya hawa mmoja akutumie. Lucifer, Yesu. Nani anaruhusu atumiwe? Ni wewe, hiari yako leo ya kuamua nani akae ndani ya moyo wako. Na mimi nitoe wito kwenu, kuna lao ukimwacha Yesu akutumie. Na hata kama kuna wakati uioni kesho, na kuhakikishia katika kutokuona kwako kesho, Yesu anakukamilisha uione leo na kesho yako iliyo njema. Wito wangu kwako, Biblia inaposema injili ya milele na maombi, hakuna injili kama hamna maombi. Maana ili injili ifanyike, anayeifanya injili ni nani? Ni Yesu. Yesu anataka aifanyeje? Anahitaji mwili wa kuutumia kufanya nini? Huo mwili anaohitaji Yesu autumie, anaruhusiwaje kuingia ndani ya huo mwili ili aingie? Password ni ipi? Ni maombi. Ndipo tunapoweza kwenda kufanya injili. Na ndio maana kuna wengi leo wanafanya injili pasipokuwa pamoja na Yesu. Lakini wenye mafanikio ni wale wanaofanya injili pamoja na Bwana. Kwa sababu hii, wakati anafanya injili na yeye binafsi anakamilishwa kufaa kwa raia wa mbinguni. Mungu awabariki sana.